Hapana, ni raha inaongezeka kwa sababu Mungu naye anajisikia raha, na hata sisi wanadamu tukimkejeli, tukimuona Mungu ovyo, tukaamua tufuate vitu vyetu na anasa zetu hapa duniani, bado Mungu akiona panzi, akiona sisimizi, akiona miti, akiona maua, akiona samaki, Mungu anajionaga hapana, mimi katika vitu ambavyo nishaifikiria, basi hivi vitu ambavyo nilifanya najisikia vizuri sana. Sababu Mungu hata alivyomaliza kuumba, Biblia inasema akaona vyema. Chagua kufanya vitu vya akili, ndiyo awe mpenzi wako na rafiki wako, mwanamke wa kweli. Na kama wewe ni mwanamke, basi usichague kuwa mwanaume au rafiki yako wa kweli akawa ni mwanaume. Hapana, huo rafiki utakuingiza kwenye majuto sana, na utakuingiza kwenye namna nyingi ambazo zitaleta maumivu ya moyo. Ili uepuke maumivu ya moyo, basi wewe chagua kufanya vitu vya akili, awe ndo mpenzi wako na rafiki wako wa kweli. Nimeishi hivyo, nimeona, sijawahi juta na sioni kuja kujuta. Yes, haleluya, mtu wa Mungu. Na ninao furaha kubwa sana kukujia katika wakati kama huu tena, na baada ya kukaa muda mwingi bila kuongea, basi leo nikaona ni vyema sana niweze kuongea kitu ambacho kwangu kimeleta msaada na kwangu kimeleta matumaini, kimeleta uzima, kimeleta afya kwa namna moja au nyingine, kwa sababu saizi kimeleta matumaini makubwa sana, kimeleta ujasiri, kimeleta kujiamini katika maisha yangu, kimeleta kuvuka. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi katika maisha yangu sikuwahi kuzani kwamba uko ukombozi wa kweli wa mwanadamu ambao unaweza kutokea kanisani. Na katika hali yoyote nisiache kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi wangu au mtumishi wake, mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye yeye amekuwa sababu sana kunielekeza Mungu kwa namna nyepesi sana. Amenielekeza Mungu kwa namna nyepesi sana. So zile namna za kwenda na Mungu katika ulimwengu usioonekana, katika ulimwengu wa kuwaza na utamuona Mungu, hapana. Katika ile namna ambao sisi, kwa sababu sisi wokovu kwetu sisi ni utaratibu. Yaani unapoongelea kuomba ni unaomba, sio kwamba unaomba kulingana na vile utakavyojisikia. Kwamba saizi anajisikia roho ananiambia niache kuomba. Ni unaomba mpaka masaa mawili yafike, yaani unaangalia saa. Kwa hiyo naongea Mungu ambaye mtu wa aina yoyote mwenye ufahamu wote anaweza akamuelewa. Na leo niko na hii clip ambayo inasema mchumba na mpenzi wa kweli ambaye hawezi kuleta majuto ya namna yoyote, wala hawezi kukuacha, wala hawezi kukufanya ukawa na huzuni ya namna yoyote, wala ukawa na namna yoyote ya maumivu ya moyo. Ni mpenzi ambaye ameshauriwa na Biblia, kile kitabu cha Mithali, kwa sababu anasema mshike huyo na umfanye huyo kuwa ndo ndugu yako wa karibu, kwa sababu hawa wanadamu, vitu hivi vya duniani, hawa wapenzi wa duniani, hawa wanawake, wanaume, unaweza kawa kweli umejaribu, lakini mwisho wa siku ukajikuta bado uko kwenye maumivu. Mwisho wa siku ukajikuta bado uko kwenye mateso na mahangaiko ya siku nyingi. Lakini Biblia yenyewe ina ukweli kuliko ukweli wengine wote, kwa sababu lengo kubwa la kwanza kabisa la Biblia ni kwamba inatoa maagizo, sio kwamba ikupeleke tu mbinguni. Haitoi maagizo na kukupa maelekezo fulani ili kupeleke tu mbinguni. Inakupa maelekezo na maagizo kwa sababu kabla hujafika kule mbinguni, mchungaji Mbarikiwa na waga nilikuwa napendaga sana kamsemo anaposema kwamba unapokuwa unaenda mahali kuna vibanda vya chipsi, au wanapika kitimoto, au kuna wapika pilau, au kuna harusi mahali wako wanakaangiza wamama pale, basi tangu hata ukiwa mbali huko unaweza kusikia harufu kwamba huko nakoelekea kuna namna moja chakula kizuri nakisikia kinaendelea huko. Au kama kuna mziki unapigwa, ni kweli hujafika kwenye huo mziki, lakini huko njiani unasikia mdundo unapiga. Kwa hiyo kabla hujafika mbinguni lazima kuna hali tuanze kuzi experience kwenye miili yetu, kama anaposema katika Yohana. Ni kweli maneno yangu yanaonekana hayajastiki kwenye title, lakini naongea maneno ili niweze kukujenga kidogo, ili ninapokuwa naongea vitu vya huko mbele. Anasema katika ile waraka wa kwanza wa Yohana 1:1, anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Yaani kwa habari ya neno la uzima mikono yetu ikalipapasa, tukaliona kwa macho na tukalitazama. Na uzima huo umedhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Yaani ukadhihirika kwenye hii mili, ukadhihirika kwenye hii mili, yani kwenye hii mili ukawepo ule uzima, kwenye hii mili ukawepo ule uzima, ukawepo ule uzima. Sasa kitu ambacho leo nataka niongee hapa kwamba mimi katika ibada sikuwahi kuamini kwamba ibada zinaweza kuleta ukombozi wa kweli wa kifikra, wa kimaisha, wa kimwili na kwa namna yote ya ukombozi ambao wanadamu anakuwa anahitajika, kwa sababu ukiangalia hapo zamani tulikuwa tumeharibika sana fikra zetu. Yaani hata saizi nilivyobadilika huwa nikikumbuka vile nyuma nilivyoishi huwa nasema hapana, kama mimi ndo niliishi hivi basi nilikuwa ovyo sana. Na hata saizi ibada zimenisaidia, yale mawazo mabaya juu ya wanawake imeyafuta, imeyashusha nguo. Yani wazo ni kweli saa nyingine zilikaja, lakini alikutani na ushirikiano, yani alikutana na ule ushirikiano ambao zamani ulikuwa unalitandikia mkeka. Yani zamani unalitandikia wazo mkeka, lakini saizi likija lile wazo likutani na ushirikiano, kwa sababu hatutendi tena uovu kwa sababu tunaogopa kwenda jehanamu au tunaogopa kitu fulani. Hatutendi uovu kwa sababu ndani ya uovu mule hatuioni faida. Yaani mimi tena saizi sioni faida kwamba hizi nikae nianze kuyawaza makalio ya mwanamke, sababu ukija ukivuta ile picha ya kiubinadamu kabisa hauoni kana kwamba kile ni kitu cha maana, kwa sababu ni kitu cha ovyo, ni kitu ambacho kinanuka. Kwa hiyo mi kwangu inanipa kumshukuru Mungu sana, na hata leo nikapata nafasi hii nikasema ngoja, hapana hapana, kwa sababu ni neno la Mungu nalo kuhubiriana habari njema ambazo kwangu kwanza limeleta matokeo katika ile Mithali 6 hapa, Mithali 6 mstari wa 22 anasema hivi, anasema naanzia 20, naanzia Mithali 6:20, nasema mwanangu, shika maagizo ya babako, wala usiache sheria ya mamako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu na njia ya uzima, ya kulinda na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Mahali hapa 25 anasema hivi, na usiutamani anasema ngoja nianzie 24. Anasema ya kulinde au maneno sasa na maelekezo na masheria na taratibu hizo ambazo unapewa kwenye ibada, ya kulinde na mwanamke muovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya uhitaji wa kipande cha mkate, na kahaba umwinda mtu amnase nafsi yake iliyo ya thamani. Hili ni andiko mojawapo, lakini liko andiko moja hapa katika ile hii Mithali anasema, yes, ni katika hii Mithali 7 mstari wa kwanza nasoma hadi mstari wa 4. Anasema mwanangu, hiyo nimesoma Mithali 6:20 mpaka 25, lakini pia anasoma Mithali 7:1 hadi 5. Anasema mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako hizo sheria zangu, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndio umbo langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Kwa hiyo ni hivi ni vitu ambavyo mimi nimevikuta katika ibada, kwa sababu katika ibada ndo nilipopewa maelekezo haya ambayo yameweza kunisaidia ufahamu wangu na kuulinda ufahamu wangu na mwanamke. Yaani haijawahi tokea tena siku tangu nimeanza kuzifanya hizi ibada kwa moyo kwamba kuna mwanamke akawa anauchanganya ufahamu kwamba yani iwe iwavyo lazima nimpate. Hiyo haijawahi tokea, ni kwamba yani iwe iwavyo lazima nimpate. Hicho hakijawahi tokea, kwa sababu zile sheria za kuomba, sheria za kufunga, sheria za kufanya ibada kwa moyo niliziandika katika kibao cha moyo wangu. Hizo zikafanya tayari mawazo ya wanawake yakaanza kushushwa na kupunguzwa nguvu sana ndani yangu. Yakaanza kushushwa na kupunguzwa nguvu, kwa sababu katika ibada ndiko pekee ambako unaweza kupewa maelekezo ya kwamba wewe ni nani. Sababu katika ibada ndiko ambako hapa anasema mwambie hekima, wewe ndio utakuwa jamaa yangu mwanamke, kwa sababu mimi saizi kama kuna mchumba na rafiki yangu na mpenzi wangu wa kweli, ni maarifa ya kimungu, ni maelekezo na taratibu za kimungu. Sababu huyu ndo rafiki na jamaa wa kike pekee ambaye aweza kupelekea katika majuto na maumivu ya namna yoyote. Kwa sababu jamaa, rafiki, mchumba, mwanamke wa namna yoyote ambaye tu lengo lake huo ukaribu wenu utakuwa sio kumcha Mungu na kuhamasishana mumwelekee Mungu, basi mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye maumivu na namna nyingi za kuumiza ambazo kuzitegemea kwamba inaweza katokea, kwa sababu Hapo zamani tuliishi kwamba nikiwa na mwanamke mimi nitajisikia vizuri, ndaonekana mimi ndo mjanja hapa mjini. Lakini mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba hapana, Biblia yenyewe ndio ina ushauri wa kweli kuliko mchungaji mwingine yoyote, kuliko askofu mwingine yoyote, kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu Biblia yenyewe inashauri kwamba kama utataka kuwa na mchumba wa kweli au utataka kuwa na rafiki wa kike wa kweli. Ndio maana mimi katika maisha yangu saizi nimeamua kwamba mimi rafiki yangu wa kike wa kweli atakuwa ni ufahamu. Ndio maana muda mwingi niko busy nafanya vitu, nimegusa hiki, nimefanya hiki, nimeenda nimeedit hapa, nimeenda nimerekodi hiki, nimeenda nimetengeneza hiki, nimebuni hiki. Viko vitu vingi ambavyo nimevibuni. Yaani viko vitu vingi ambavyo nimevibuni, nimetengeneza taa switch ambao unaziwasha kwa kutumia simu, nimetengeneza ma website, unatengeneza ma account haya na haya. Lakini hiyo yote ni kwamba unataka yale maarifa na ule ufahamu ndio awe rafiki yangu wa kweli wa kike, kwa sababu na wanawake, wachumba, wapenzi tulijaribu kuwa nao. Mwisho wa siku ambacho mimi nilikija kukikuta ni kwamba nilijikuta tu ufahamu wangu nazidi kuharibika. Hapo ndipo ambapo harakati za kutaka kutafuta kwamba iko raha ambayo inaweza kaa itokane na mwanamke. Na Biblia imeshashauri kwamba kama unataka kuwa na rafiki wa kike, kama unataka kuwa na rafiki wa kike wa kweli, rafiki wa kike wa kweli, rafiki wa kike wa kweli, basi Biblia au maelekezo ya kiibada na ubunifu na maarifa ya kufanya hiki, ya kugusa hiki na kile, kwa sababu katika ubize ndiko ambapo hata yale mawazo machafu yaweza kupata nguvu. Katika ubize, naenda kumalizia. Katika ubize ndiko hata yale mawazo machafu yaweza kaingia. Ndiko hata mawazo juu ya mwanamke fulani amepita, ana sura ya namna fulani, aweza kapata nguvu. Ndipo hata mawazo juu ya zinaa yaweza kapata nguvu. Ndipo hata mawazo juu ya bangi, juu ya kitu chochote ambacho kinaweza kuwa kina nguvu ndani yako yakakosa nguvu. Ndio maana Biblia ikaagiza hivi katika Mithali 7:4 anasema, mwambie hekima, wewe ndio umbo langu, wewe hekima utakuwa ndo ndugu yangu wa kike. Naam, na katika ile 7b anasema hivi, 7 hiyo sura 7:4b anasema hivi, mwite ufahamu, wewe ndo utakuwa jamaa yangu mwanamke. Kama mimi nataka kuwa na rafiki wa kike yoyote, basi ufahamu sasa ndo nimeamua kumfanya atakuwa rafiki wangu wa kike. Yaani ufahamu, kwa sababu najua mshauri wa kweli na wa pekee kuliko mshauri mwingine yoyote ni Biblia. Biblia ndo mshauri wa kweli na wa pekee. Hakuna mshauri mwingine yoyote anaweza katoa ushauri ambao ukazidi Biblia. Biblia ndio inaweza katoa ushauri wa kweli na wa pekee. Hivyo kama utakuwa na rafiki wa kike, sababu awe ni mpendwa, awe ni rafiki yako mwingine yoyote wa kike ambaye utamchagua, awe kwa sababu ya sura alionayo, kwa sababu ya sauti alionayo, kwa sababu ya mwanya, kwa sababu ya macho alionayo, basi ukamchagua huyo akawa rafiki yako hakika kwa sababu ya hali alionayo, kwa sababu ya muonekano alionao, kwa sababu ya vitu alivyo navyo, ukamchagua kuwa rafiki yako, mwisho wa siku utajikuta umedondokea kwenye maumivu makali ambayo utajikuta umeingia kwenye majuto na maumivu ya milele. Lakini mimi kwa kumchagua maarifa, kufanya vitu vya akili, kuwa mchumba wangu wa kweli na wa pekee, sioni muda wa kuja kujuta mbele. Mbele naona mafanikio, mbele naona kuweza, hata kama napitia kwenye ugumu, lakini bado mbele siyaoni maumivu ambayo yanaweza katokana na rafiki. Hivyo rafiki wa kweli na wa pekee kibiblia na kiuhalisia, basi achague maarifa, chagua kuwa bize, chagua kujibidisha kwenye maombi, yani kwa kwenye ibada unafanya ibada kwa moyo, kwa sababu ibada huyo ndo rafiki yako wa kweli na wa pekee, kwa sababu ibada ndizo ambazo zinaweza kukufariji, kwa sababu tulitegemea ukiwa na mpenzi, ukiwa na mchumba akutumie message, mchati, ndipo faraja iingie. Lakini mimi faraja ya kweli ya kiuhalisia, furaha ya kweli na ya milele ambako nimeiona kwenye kusikiliza maneno, maelekezo kwenye ibada, kwenye kuomba, japokuwa inakuwa ni changamoto, lakini bado kwenye kuomba mule, ukimaliza kuomba, wakati unaendelea kuomba, saa nyingine umezama, umejibidisha, jasho linatoka, unaomba kwa bidii, unaona moyo una burudiko la kweli, unaona moyo una burudiko la kweli ambalo unaona ili burudiko, na hii faraja ingetokea wapi kama sio kwenye maombi? Mi kwamba ndugu nakushauri sana, nakushauri mtu yoyote ambaye ananisikiliza. Yani wewe umeokoka, wewe hujaokoka, wewe ni mpendwa. Yaani kama unanisikiliza basi mimi nakushauri mchague maarifa, chagua kufanya vitu vya akili. Sababu vitu vya akili vinakupa raha, yani ukiviona unaona sasa hapana, mwenyewe humu duniani nimepitamo. Kama hata tuseme tumchukue hata Mbarikiwa Mwakipesile. Anapokuwa anapita hapa anasikia kazi yangu ikiisha nami niki, anapita hapa Noa fungua mlango, anapita hapa dhambi na uwa, anapita hapa kale nilitembea, anapita hapa tuonane bandarini kule, anapita hapa anaona dhambi imekufufurusiana, anapita hapa Anaona kazi zake nyingi, anaona hapa kitabu cha bila maombi mengi. Hapana, ni la inaongezeka kwa sababu Mungu naye ajisikia la. Na hata sisi wanadamu tukimkejeli, tukimuona Mungu ovyo, tukaamua tufuate vitu vyetu na anasa zetu hapa duniani, bado Mungu akiona panzi, akiona sisimizi, akiona miti, akiona maua, akiona samaki, Mungu anajionaga hapana, mimi katika vitu ambavyo nishaifikiria, basi hivi vitu ambavyo nilifanya najisikia vizuri sana. Sababu Mungu hata alivyomaliza kuumba, Biblia inasema akaona vyema. Chagua kufanya vitu vya akili, ndio awe mpenzi wako na rafiki wako, mwanamke wa kweli. Na kama wewe ni mwanamke, basi usichague kuwa mwanaume au rafiki yako wa kweli akawa ni mwanaume. Hapana, huo rafiki utakuingiza kwenye majuto sana, na utakuingiza kwenye namna nyingi ambazo zitaleta maumivu ya moyo. Ili uepuke maumivu ya moyo, basi wewe chagua kufanya vitu vya akili, awe ndo mpenzi wako na rafiki wako wa kweli. Nimeishi hivyo, nimeona, sijawahi juta na sioni kuja kujuta mbele. Mbele naona namna nyingi ambazo sioni majuto, naona kuweza, naona pale heshima, naona pale kuweza, naona pale kufanikiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nina uhakika navyo, nimeviona na ndivyo vilivyo. Basi mtoto wa simba ni simba. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.